Tutoke draw ama? Tutoke draw ama? Sasa Mheshimiwa Onyonka, nataka ukuje hapa ndugu yangu. Kwani mmekosa wanaume wa kufanya kazi ya gavana? Kuja bwana, kuja bwana. Nataka nitangaze hapa nikiwa Kisii, kama mnatafuta gavana, ile kiti ambayo huyu ndugu yangu Onyonka ataomba mumpatie kwa jina la Yesu. Nimeomba vibaya?
Mheshimiwa wa Siasa Hub, it's another day na kuomba kindly please subscribe ili tuzidi kufahamishana zaidi. Gavana Simba Paul Arati ambaye ni gavana wa kaunti ya Kisii ametuma ujumbe kwa lile kundi la Linda Mwananchi akiwaambia kwamba wasijaribu kumtishia. Kumbuka kwamba hii ni baada ya baadhi ya viongozi ambao ni wa Linda Mwananchi kuonekana kumkashifu Gavana Simba Paul Arati baada ya furugu kushuhudiwa pale nyumbani kwa Obadia Barongo ambaye pia ni mmoja wa vigogo katika ule muungano wa Linda Mwananchi. Jana gavana alikuwa Busia County na aliwaambia wasimjaribu. Ina maana kwamba amewatumia pia ujumbe, amejibu kwamba wasimjaribu. Kumbuka kwamba Linda Mwananchi tarehe 3 mwezi ujao, in the course of this week, watakuwa na mkutano mkubwa katika kaunti za Kisii na kaunti ya Nyamira. Na hivi karibuni tumeshuhudia furugu, goons wakijaribu kuattack mikutano ya Daktari Fred Matiang'i katika eneo la Gusiiland na vile vile wakiattack wale ambao wanampinga Gavana Simba Paul Arati. Sasa vile wamepanga kufanya mkutano katika kaunti ya Kisii, huenda gavana akaorganize goons waharibu ule mkutano wa Linda Mwananchi. Kumbuka kwamba Linda Mwananchi iko na vigogo kutoka eneo la Gusiiland wakiwemo Richard Onyonka, Anthony Kibagendi, Clive Gisairo, Obadia Barongo na vigogo wengine wengi kutoka eneo la Gusiiland. Sijui kama Simba Arati atawaweza, lakini ukumbuke kwamba Babu Owino bado yupo Kisii sasa hivi akiendelea kuandaa mkutano wa tarehe 3 in the course of this week. Maswali yanajibuka, kutaendaje? Watu watakanyagana ama namna gani? Kumbuka kwamba Simba Paul Arati yeye ana support serikali, broad-based government, na ukumbuke kwamba Edwin Sifuna alikuwa katibu wa chama cha ODM, chama ambacho Simba Arati ni naibu kinara. Na ukumbuke pia wakati kulikuwa na mazishi ya Richard Onyonka Momoima pale Kitutu cha South Mosocho, tulimuona Sifuna aliongea vibaya sana kuhusu Simba Paul Arati akisema kwamba Paul Arati ni simba lakini imelala, na akamtaja kwamba yule ni gavana wa one term. Baadaye baadaye tulimuona akijibu, Simba Arati alijitokeza na akajibu, lakini imeonekana kwamba kuna uhasama kati ya viongozi hao wawili, lile kundi la Linda Mwananchi na vile vile kundi la ODM. Lakini Simba Arati amesema kwamba wataonana. Sijui wataonana kwa mkutano huu wa Linda Mwananchi ama wataonana kwingine. Ni yale ambayo sisi tutangoja tu tuone vile ambavyo kutaenda. Lakini ukumbuke tarehe 3 mwezi wa Julai kutakuwa na mkutano wa Linda Mwananchi katika kaunti ya Kisii na vile vile kaunti ya Nyamira. Na ukumbuke mkutano huo ulikuwa umepangwa kufanyika tarehe 26 juma lililopita, lakini wakapave the way for maandamano.
Huo mkutano unaona utakuwaje? Simba Arati atauharibu na goons wake ama utakuwa vizuri? What is your take? Ungepata Simba Arati ungemwambiaje? Aingilie hayo mkutano ama aachane na vitu za Linda Mwananchi? Because wengi wamekuwa wakizungumza kuhusu uongozi wa Simba Paul Arati ambao wanasema umejaa goonism. Kaunti ya Kisii imejaa magoons. Kaunti ya Kisii imejaa magoons. Tuliona yule Wycliffe Mbande Siocha alikuwa attacked. Nothing just happened. So we are hoping that mkutano utakuwa successful and we urging people from Gusiiland, Nyamira County, Kisii County, please attend in numbers so that we can ashame the devil. Please subscribe. Taendelea kuwajuza zaidi. Subscribe.
Sikujua kwamba wakati ambapo Sifuna anadungwa visu, Mheshimiwa Simba Arati atakuwa baadhi ya wale wanaweza dunga Sifuna kisu kwa mgongo. Nasema hivi, Mheshimiwa Simba, mimi ni rafiki yako na unajua umenishikilia mkono kule Nairobi. Umenisaidia kampeni zangu za Senate. Mimi ni rafiki mpaka wa familia yako. Sikujua kwamba unaweza keti katika mkutano ambao unaamua hatma ya Sifuna na wewe ukuwe wa kwanza kusema Sifuna must go. Kwa hivyo wacha nirudishe mkono na mimi. Simba must go. Tutoke draw ama? Tutoke draw ama? Sasa Mheshimiwa Onyonka, nataka ukuje hapa ndugu yangu. Kwani mmekosa wanaume wa kufanya kazi ya gavana? Kuja bwana. Kuja bwana. Nataka nitangaze hapa nikiwa Kisii, kama mnatafuta gavana, ile kiti ambayo huyu ndugu yangu Onyonka ataomba mumpatie kwa jina la Yesu. Nimeomba vibaya? Nimeomba vibaya? Wangapi wanasema apewe ile kitu wanataka? Apewe kile anataka. Asante sana, unaweza kuketi.